Mbunge wa Ugenya Christopher Odhiambo amekamatwa na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa tuhuma za kutumia stakabadhi ghushi katika kesi ya kupinga uchaguzi mwaka 2017 huko Ugenya. Mkurugenzi wa EACC eneo la Pwani Joseph Baithalo amesema kwamba Odhiambo amekamatwa na washukiwa wengine watatu wakiwemo waziri katika serikali ya kaunti ya Mandera Mohamud Adan Mohamed.
Miezi michache baada ya mahakama kuu kubatilisha ushindi wa uchaguzi wa Christopher Odhiambo Karan kama mbunge wa Ugenya katika kaunti ya Siaya kufuatia kesi iliyowasilishwa na David Ochieng aliyepinga ushindi wake wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Ochieng alishinda kote mahakamani na hata katika uchaguzi mdogo uliofanywa, huku tume ya kukabiliana na ufisadi ikikamilisha uchunguzi dhidi ya Karan kuhusiana na uwasilishaji wa stakabadhi duni. Washukiwa wengine waliokamatwa kuhusiana na utayarishaji wa stakabadhi ghushi ni Mohamud Adan Mohamed ambaye ni waziri wa afya katika kaunti ya Mandera, pamoja na wakili George Mugoya na George Owino ambaye ni daktari.
Wameshtakiwa kwa sababu ya kutengeneza stakabadhi ambazo walitumia kuchallenge petition huko kinyang'anyiro za general elections mwaka uliopita wa 2017 huko Siaya. Walitengeneza stakabadhi gushi na ndizo zinafanya sisi tuwapeleke kotini.
Wanne hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho papa hapa Mombasa. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.